Assalamu Aleikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Abubakar kutoka Kenya. Kwa hakika sisi tumekuja zaidi ni kustafidi, na wengi wetu hapa ni talabatu ilmi, tukikaa tukitarajia kwamba yatabainishwa, lakini nilichokiona mimi naona ni debate za mfano wake ni kama debate wanavyofanya kina Mazingi na wale ambao ni Wakristo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kina Mazingi wamepasuka vifua na bado endelea kupasuka kifua. Mtu huyu apewa aya kwenye Biblia, yeye aruka huku aruka huku aruka huku aruka huku. Ushafahamu? Na haya ndio niliyoyaona hapa. Wewe umeambiwa Barzanji kurasa fulani amesema urongo haya maneno. Moja kwa moja, huu si urongo, hadithi ni hii, intahatil qadhiya. Sasa ukisema hapa kwanza maqasid nia yake, ashakufa, tutampata wapi sisi? Sisi nia yake hatuijui. Wewe unaijua nia yake, tueleze, au sivyo? Sisi twaona tumesoma kitabu yoyote hapa, hebu tumieni akili tu za kiutu uzima. Wewe umeshika kitabu tu umenunua ukasoma, maneno mbona maneno ambayo hayana maana, maneno mabaya maovu haya. Mtungaji ni nani? Ni fulani, ukamfuata. Mbona mzungumzo huu si ni uongo huyo? Yeye muhusika si atakuwa bainishe. Sasa muhusika sisi ashakufa, wafuasi wake ndo ambao wako wao ndo wasimame moja kwa moja, huu si uongo, ukurasa fulani Sheikh Barzanji amesema hivi, ni ya ukweli, kuna hadithi amesema hivi, kuna aya. Peji nyingine Muhammad Bacho amesema ni uongo, pia si uongo, hadithi fulani, ndio unavyofanywa. Lakini sasa ukirukaruka watu bainishia sote kwamba hauna hoja za kuthibitisha.